Mbaya. Alafu anakuja mtu mwingine anasema, "We, umepikaje chakula hiki? Mbona chakula hiki kinaonekana ni kizuri sana?" Unasema kweli, basi chukuaga chote. We kimekushinda, lakini umetumia gharama kubwa, ulikuwa unajua kwamba utapata kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wokovu ndo una ladha isiyo kinai.
Amina.
Nimeongea hata jana. Wokovu ndo kitu pekee ambacho hakiwezi kumkinai mtu. Wokovu, vyote hivi hivi vinaweza vikakukinai. Kuna wakati mtu anasema pombe ina ladha yani ambayo yani mimi yani siwezi nika, lakini hiyo hiyo pombe kuna wakati mtu akiinywa anaona inatosha sasa, hapa inatosha. Au hata yani yenyewe tu ile inamwambia kwamba labda hapa yani mwili wake unakuta analewa mpaka kile kitu chakula chenyewe unasema mimi napenda sana chipsi, lakini kuna wakati ukifululiza zinakukinai, lakini sio wokovu.
Amen.
Wokovu hauwezi ukamkinai mtu, hata ukijioverdose vipi hauwezi ukafanya yaani wokovu. Sijasema kwenda kanisani, sijasema tu kwenda kanisani ambapo ni kanisani tu ili mradi. Wokovu kweli kweli, ukiingia ndani ya mtu, hauwezi ukakinai hata maisha yako.
Amen.
Kitu pekee kikiingia ndani yako, mtu wa Mungu, wewe ukijikuta ni bado tu unajisikia mnyonge mnyonge, mpweke mpweke, ujue bado wokovu haujaingia sawa sawa. Lakini wokovu ukiingia ndani yako ndo kitu pekee kinachoweza kukufanya uwe na raha ya kudumu. Wokovu ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikaingiza faraja ya kudumu kwenye moyo wako.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe usijione umekaa hapa umekaa mnyonge mnyonge. Usijione umekaa mnyonge mnyonge, ni kuna ladha imekosekana kwenye wokovu.
Kweli.
Kuna ladha ambayo imekosekana, unaona ni kweli nimekuja hapa lakini mbona ni kama ni nini, ni kama sio sana, sio au la, ila wokovu kweli kweli, wokovu. Nazungumzia wokovu, watu wa Mungu. Nilikuwa naangalia hapa tunavyoimba, unajikuta unaimba kutembea na Yesu na naona vema, tembea na naona vema, naona vema, naona vema, lakini yani sura yako inaonyesha kabisa kwamba unachukia.
Amina.
Yaani hauoni vema. Kwa sababu mtu we, mimi nawezaje nikaona vema afu nikaficha furaha yangu?
Haiwezekani.
Naangalia namna ambayo sisi tunaabudu, kwa mfano hapa hamna vyombo, hamna nini. Naangalia Pentecost ya kizamani, mimi nimewahi kushuhudia ibada zao ingawa nilikuwa mtoto. Ila zile ibada hazitokagi kichwani mwangu. Hazitoki.
Amina.
Nilishuhudia kanisa fulani ilikuwa karibu na nyumba yetu, wale watu sijui ilikuwa ni kanisa, sijui ilikuwa ni faragha wanaabudia nyumbani. Yaani wale watu walimba wimbo wa dhambi unaua kwa mara ya kwanza, mimi ndo nausikia. Dhambi inaua, dhambi inaua, dhambi. Wanapiga iliti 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 na lingoma tu. Makofi yanavyopigwa wale watu wanavyopiga yale makofi. Hayatokagi mpaka leo ile picha mimi watu sura za watu sizikumbukagi mpaka leo. Ila yale makofi na vile dhambi inaua, dhambi, dhambi inaua, dhambi, dhambi. Utatamani kije kinanda hapa wewe. Utatamani lingoma tu lenyewe linavyodundwa, lingoma lingoma na wimbo fulani hivi. Alitengeneza safina, alitengeneza Noa, no. Ilipigwa ile, hata sisi tunapiga kamoja kamoja hivi. Hata sisi tunapiga alitengeneza safina, alitengeneza. We, wale watu walikuwa naimba. Alitengeneza safina. Noa, Noa alitengeneza safina. Noa, Noa alitengeneza safina. Kachukua mti, alitengeneza safina. Mti wa mvinje.
Alitengeneza safina.
Nilikuwa mdogo, Lakini nilihisi ladha ya wokovu.
Amen.
Yaani niliona hawa watu hawa, mbona ni kama yani wanaraha, yani hawa watu hawa wanaonyesha yani wanaonyesha wanaraha kwa kile ambacho wanakifanya. Lakini sisi wa leo, sisi tunasema ingekuwepo biti hapa, ingekuwepo kinanda, lakini kile kinatufichia makosa yetu na madhambi yetu. Lakini mtu anayetakiwa kutengeneza mziki ni wewe. Wewe ndio unayetakiwa kusababisha ladha ya wokovu kwenye maisha yako. Wewe.
Kazi ya mchungaji. Amen.
Wewe mwenyewe, sio mtu mwingine, sio kinanda, sio sabufa, sio sabufa, hapana.
Amen.
Wewe mwenyewe ndio unatakiwa kutengeneza, kuvuta ladha ya wokovu. Wewe mwenyewe ndio unatakiwa kusababisha wokovu uwe na ladha wewe mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema hapa kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikasababisha uwe, yani kuna viungo ambavyo vinaweza vikasababisha wokovu wako uwe na ladha. Kuna viungo ambavyo vinaweza vikasababisha wokovu wako uwe na ladha.
Tena na tena. Kitu cha kwanza ni maombi yanayoombwa kwa sauti na kwa nguvu.
Amen.
Maombi yanayoombwa kwa sauti na kwa nguvu yanaweza akasababisha ladha ya wokovu isipotee kwenye maisha yako. Ikiwa kila wewe utakapokuwepo mahali pa maombi utakuwa unaomba kwa sauti na kwa nguvu, kwa sauti na kwa nguvu. Mtu wa Mungu, wewe unaweza ukapoteza ladha ya wokovu au kaifanya iwepo tena na tena. Wewe jifikirie wewe mwenyewe, kuna wakati wote hapa tuliopo hapa, kuna siku ambayo tumewahi omba kwa sauti na kwa nguvu, wote ambao tuko hapa.
Kweli.
Hivi ulijisikiaje ile siku uliomba kwa sauti na kwa nguvu ukalia na machozi? Ulijisikiaje? Ulijisikiaje?
Vizuri sana.
Lakini leo hii unajisikia vibaya, ni kwa sababu yaani wewe mwenyewe unajikuta hujisikii vizuri. Niambie, ukiomba, yaani kwa mfano kama aidha ni leo au siku nyingine, pale ulipoomba Yesu Mwokozi, Jehova Baba, Yehova Bwana, unajisikiaje? Kwanza mawazo yatakayokuwa nakujia hapo ni kwamba hapa umepotea, hapa unacheza, hapa yani unachokifanya ni cha hovyo kabisa. Lakini siku uliomba kwa hamasa kwamba Bwana niko hapa, nimekuja tena Baba, nimekuja tena.
Yes.
Unakuta ulivyotoka pale ulisema siachi wokovu, na kesho nitakuja nitaomba kama hivi.
Amen, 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 amen.
Unakuta hata kesho ulihamasika kuja kanisani tena, ulijua
Yes.
Amen.
nitaomba kwa nguvu vile vile. Ni kwa sababu gani? Ile sauti uliyokuwa umepaza na ile nguvu uliyokuwa umetumia.
Amen.
Wokovu haukinai, ila mtu ndo anaukinai wokovu.
Amen. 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 Ndio.
Niliongea hivyo hata jana nadhani. Wokovu haukinai, ila wewe ndo unaukinai wokovu, na ukiukinai wokovu wewe ndo utakayefanya wokovu wako uonekane sio sawa. Tutie chumvi kidogo, tutie chumvi ili labda hata wali usipowekwa chumvi unaona mbona wali huu haunogi? Hebu ngoja kwanza tutengeneze maji tumwagie pale juu, walau tupate ladha ya chakula.
Amen.
Lakini ladha ya chumvi ni nini? Yenyewe ikiharibika hakuna kingine, mtu wa Mungu. Na ndo hivyo hivyo hata wokovu wako, yani mimi, sisi ndo chumvi ya ulimwengu, yani wewe ndo chumvi ya wokovu wako wewe mwenyewe.
Amen. Amen. Amen.
Wewe mwenyewe ndio unaweza kusababisha ladha ya wokovu wako.
Amen.
Na maombi, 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 maombi ndo kiungo ambacho pia kinaweza kusababisha wokovu wako ukawa na maana tena na tena.
Amen.
Maombi ambayo utaomba kwa sauti na kwa nguvu.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukishusha maombi na ukijiendekeza hivyo siku zote, yani wewe unaombaga tu sauti yako haisikiki kwenye maombi. Siku zote wewe sauti yako haisikiki kwenye maombi.
Kabisa.
Mwisho wa siku utakuja kuuchukia wokovu. Kwa sababu sauti isipokuwa juu sana kwa Mungu, sauti ya shetani inakuwa juu sana kichwani mwako.
Amen. Amen. Amen.
Yaani sauti yako isipokuwa juu sana kwenye maombi, ujue ombi ya shetani itakuwa inaongea sana.
Ndio.
Yaani yule mtu ambaye anaomba kila siku, we mwenyewe ni shahidi. Siku ambazo naomba Bwana Jehova, hey, marage kweli. Debora atakuwa amekumbuka kuweka marage maji kwenye mboga.
Maji.
Bwana nisaidie sana. Marage atakuwa ameungulia. Lakini hapa nikitoka hapa.